Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye neno la Mungu. Niko mahali ninafundisha kwa habari ya faida za utoaji au kanuni za utoaji, na tuko katika kipengele ambapo ninafundisha kwa habari ya faida za utoaji. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9, tuko pale kuanzia mstari wa 6 mpaka ule wa 15. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 15. Baba, asante kwa ajili ya maneno yanayokuja mbele zetu, ukaendelee kuyabariki katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Jumapili iliyopita nilizungumza faida ya kwanza ya utoaji. Nikasema kila anayetoa huwa Mungu anabariki. Ukiona kuna mtu anakuambia mimi nimetoa sana na sijabarikiwa, ni mwongo, kwa sababu hakuna namna yote unaweza ukawa mtoaji na usibarikiwe. Bwana asifiwe sana. Na nilizungumza nikasema tunapozungumza baraka, nikasema baraka huwa zinakuja katika maeneo mbalimbali. Sio lazima nikitoa fedha baraka ije katika mfumo wa kifedha. Naweza nikatoa fedha na baraka ikaja katika picha nyingine ambayo sio picha ya fedha. Kwa hiyo nilizungumza sana kwa habari ya kila anayetoa lazima atabarikiwa, na kama ukupata nafasi ya kuyasikiliza basi nenda katika YouTube page ya MTBC Ministry au Bishop Dickson Mtalitinya na utaikuta series ya wiki iliyopita. Haleluya. Sasa leo nataka nisogee kidogo mbali zaidi kwenye faida za utoaji kwa kuanza na andiko la Wakorinto wa pili sura ya 9 na ule mstari wa 10. Tuanzie pale. Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 10. Nimekaa sana katika mistari hii kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 15, kimsingi katika muda wote huu ambao nimekuwa nikifundisha. Anasema hivi: na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu na kuzizidisha, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana asifiwe sana. Faida ya pili ambayo tunaipata tunapotoa sadaka au tunapofanya utoaji, na kama unavyojua utoaji ni kupanda. Kwa hiyo unapopanda kwa kawaida huwa kuna kuvuna. Sasa unapovuna, unachokivuna huwa kinakuwa katika aina mbili. Kwa hiyo faida ya pili ya kutoa ni hii ya kwamba kila anayetoa huwa anapokea. Nilisema ile kama faida ya kwanza, lakini kinachokuja kwako huwa vinakuja katika namna mbili. Huwa unapokea mbegu na huwa unapokea chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sowing and the harvest as a twofold effect. One, it supplies bread for the food, ambayo ni basic need, lakini it also provide seed for the sower. Kwa hiyo unapopanda siku zote, unapotoa, faida utakayoipata, hakuna mtu yeyote anayetoa asiyekuwa na mkate. Siku zote utoaji wowote huwa utaambatana na Mungu kutoa mkate, chakula, lakini na Mungu kutoa mbegu za kupanda zaidi. Na niliwaambia wakati ninaanza somo hili, fedha yako ya leo, ya kesho iko kwenye fedha ulionayo leo. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 katika kila unachokipata kujua nini mbegu, ili uweze kukirudisha tena ardhini ili uweze kuvuna kesho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo faida ya pili ni kwamba kila anayepanda, kila anayetoa huwa anavuna. Haleluya. Na anachokivuna huwa anavuna au chakula au mbegu. Na chakula kazi yake ni kushughulikia mahitaji ya muhimu, basic needs. Basic needs. Na ndio maana hakuna mtoaji yeyote ambaye anakosa mahitaji ya lazima. Daudi anasema hivi, nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki wa Mungu amefanyaje? Amefanyaje? Ameachwa, wala uzao wake ukifanyaje? Ukiomba chakula. Kwa hiyo ukitoa, ukipanda, lazima uwe na uhakika ya kwamba Mungu atatoa katika maisha yako mbegu na atatoa chakula. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtoaji yeyote ambaye huwaga anafika mahali anasema sina kitu cha kutoa tena, kwa sababu katika mbegu, nilisema mbegu zinazokuja katika maisha yetu, mbegu ziko katika makundi kadhaa. Kuna mbegu ambayo ni sadaka ambayo inakuja katika maisha, katika madhabahu. Kuna mbegu ambayo unapanda katika watumishi wa Mungu. Kuna mbegu ambayo unapanda kwa watu waliokuzunguka Katika maisha yako, yaani wahitaji mbalimbali. Lakini kuna mbegu ambayo unaipanda kama uwekezaji wako wa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa kila mbegu unayoipata, kila unapotoa au unapopanda, Mungu atakupa chakula lakini atakupa mbegu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye eneo la chakula nilizungumza sana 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 sana. Ni muhimu sana kujifunza kula katika mapato ya kile unachokipata. Geukia na jirani yako mwambie ni muhimu sana kula katika mapato ya kile unachokipata. Acha kuwa bahili mpaka bahili kwa wewe mwenyewe. Maana kuna watu ni mabahili, mabahili mpaka kwa wao wenyewe. Acha kuwa bahili mpaka kwako wewe mwenyewe. Take care of yourself. Mwambie jirani yako take care of yourself. Hata kama hujui Kiingereza, mwambie jihudumie. Bwana asifiwe. Jifunze kuvaa vizuri. Sasa kuvaa vizuri haina maana kuvaa vitu vya gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anavaa kiatu cha shilingi 150,000, anavaa suruali ya shilingi maybe 70,000, anavaa shati labda la shilingi 50,000, umenielewa? Anavaa katika namna hiyo hiyo, lakini huyo huyo ataonekana amependeza. Na kuna mtu mwingine atavaa kiatu cha shilingi 5,000, atavaa suruali ya shilingi 3,000, atavaa shati la shilingi 2,000 na bado ataonekana amependeza. Take care of yourself. Na ndio maana Biblia ikasema utaua na kufanyaje? Na kuridhika. Mgeukie jirani yako mwambie jifunze kuishi kwa kadri ya kiwango chako. Acha maisha ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa Moshi tuna suruali za shilingi 70,000, lakini tuna suruali za shilingi 3,000. Shida yako tu ni wewe kujua chimbo lipi. Tena wakati mwingine hiyo ya 3,000 inaweza ukiivaa ikakukaa vizuri zaidi kuliko ya shilingi 70,000. Hivi mnanielewa nyie watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jifunze kujihudumia. Hebu mwambie jirani yako jifunze kujihudumia. Mwambie tena jifunze kujihudumia. Mwambie tena jifunze kujihudumia. Sasa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo mbegu nani chakula kazi yake ni kuhakikisha kwamba unakutana na mahitaji yako mwenyewe. Wale ambao ni wafanyakazi, ngoja niwaambie, wale ambao ni wafanyakazi mmeajiriwa, acheni kuishi maisha ya kutarajia kufurahia maisha mkistaafu. Maana wafanyakazi wengi wanaishi wanasema siku nikipata mafao. Nikipata mafao, mtanikoma. Acha maisha hayo, acha maisha ya kuishi ukitegemea kwenye mafao. Maana unaweza ukafika kwenye mafao na daktari kakuandikia usile nyama. Alafu ndio umefika kwenye mafao, hela unayo lakini nyama huwezi ukala. Haya, viatu, hela ya kununua viatu unavyo, lakini wakati huo miguu ndio hata ukivaa huwezi ukavaa kiatu kile cha mchuchumio. Kwa hiyo sasa hivi nenda kanunue kiatu cha mchuchumio, kivae kabisa na ukitembea. Haleluya. Ni sawa tu kutembea na ukajiangalia kidogo. Ni sawa. Oh, haleluya. Biblia inasema kila anayejisifu ajisifu kwamba anamjua nani? Kwa hiyo tembea chumbani kwako, jiangalie. Siku moja nilikuwa naongea na mama mmoja, mama mchungaji mmoja, alinipa ushuhuda wa ajabu sana. Huyu mama miaka yake yote hakuwa amewahi kuvaa viatu vizuri, na siku hiyo akabarikiwa viatu vya mchuchumio. Nakwambia alimaliza karibu usiku masaa mengi chumbani kwake amevaa, anajifunza namna atakavyotembea na hivyo viatu kesho uko nje. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Turn to your neighbor, sema spoil yourself. Yaani hakikisha mahali fulani unafika mahali fulani unaupa furaha mwili wako. Tunakuhitaji kesho. Ukitembea na uso wa kuinama na kunyong'onyea kila siku, kesho tutakukosa. Bwana asifiwe. Acha kupunguza siku zako za kuishi kwa kujinyima.
Niliwaambia watu kufunga ni kuzuri sana, na mimi nafunga. Nimeshatangaza siku 40 hapa za kufunga. Haleluya. Mwambie jirani yako tunafunga siku 40. Tunafunga kila siku 3 za mwezi. Bwana asifiwe sana. Lakini acha kuishi maisha yako kwa kujitesa, kwa kufunga kwa sababu hutaki kutumia. Sio dhambi. Sio dhambi kuwa na nguo nzuri, sio dhambi kula chakula kizuri. Sasa sijasema chakula cha gharama, mimi nimesema chakula kizuri. Bwana asifiwe sana. Sio dhambi kuvaa vizuri, sio dhambi kuishi katika nyumba nzuri, sio dhambi. Sio dhambi. Wa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, ili neno limenisumbua wiki nzima. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 10. Ngoja niliseme hapa kwa kuwa Roho amelitelemsha hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Uko pale? Uko pale? Anasema hivi: maana shina mojawapo la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Angalia katika kitabu cha tafsiri ya NIV, NIV anasemaje? Angalia NIV. NIV anasema hivi. Soma pale pamoja nami. NIV. For the love of money is the root of all kind of evil. Some people eager for money. Yani shauku yao yote wameiweka katika kutafuta tu fedha, have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Wameenda mbali, wametawanyika mbali na imani na kujichoma katika mioyo yao kwa maumivu mengi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema jifunze kujipenda mwenyewe. Usifike mahali fedha ikakutawala. Fedha unapaswa kuitawala. Na hii ndio shida ya matatizo tulionayo ulimwenguni. Matatizo yote tulionayo ulimwenguni yanazaliwa katika mstari huu. Watu wamependa fedha kuliko mambo mengine katika maisha yao. Wamependa fedha kuliko hata zaidi ya imani walionayo katika Mungu. Watu wako tayari kuua, watu wako tayari kuharibu watu wengine, watu wako tayari kufanya vitu vya ajabu, watu wako tayari kuuza mpaka miili yao kwa sababu wanatafuta fedha. Mungu atusaidie. Hebu mwambie yako, Mungu atusaidie tusipende fedha. Oh, haleluya! Kupita imani tulionayo. Imani lazima kiwe kitu cha kwanza, alafu masuala ya fedha yawe kitu kingine. Kwa hiyo hakikisha fedha unaitumia kukusaidia kukutana na mahitaji yako ya kila siku, lakini sio fedha inafika mahali unaitawala, inakutawala. Ifike mahali fedha unaitawala. Fedha isikuongoze, bali wewe uiongoze fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unajipa chakula, hakikisha unapata mahitaji yako ya msingi ili kuhakikisha ya kwamba unasogea mbele. Kwa hiyo faida ya pili ya kila anayetoa huwa anapata chakula na huwa anapata mbegu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema hivi: mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Faida ya tatu ya utoaji ni hii: mkitajirishwa. Kwa Kiingereza anasema hivi, enriched in every way, to be generous in every way. Ya kwamba mkitajirishwa katika vitu vyote ili mpate kuwa wakarimu katika kila kitu. Kila ambaye ni mtoaji ametajirishwa. Utajiri ni nini? Utajiri ni ile hali ya kuwa na utoshelevu katika kila eneo la maisha yako. Ndio utajiri. Utajiri sio wingi wa fedha. Utajiri ni ile hali ya kuwa na utoshelevu katika kila eneo la maisha yako. Nikiwa na utoshelevu wa afya, mimi ni tajiri. Nikiwa na utoshelevu wa mke wangu na watoto nilio nao, nikiwa nao, huo ni utajiri. Haleluya. Nikiwa na utoshelevu wa kazi, mahali ninapofanya kazi, yani kuna mahali ninafanya kazi au nimeajiliwa au nimejiajiri, nikiwa napo hapo, huo utoshelevu wa kazi, mimi ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna utoshelevu katika kila eneo la maisha yako. Nikiwa na nguo mbili au zaidi, mimi ni tajiri kwenye eneo la nguo, kwa sababu nina zaidi ya kimoja, nina utoshelevu.
Sitembei uchi. Nina utoshelevu. Nikiwa na chakula nyumbani, nina utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umaskini ni nini? Umasikini ni kupungukiwa na vile unavyovihitaji katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Sio lazima iwe fedha. Ukipungukiwa afya, hata kama una hela, wewe ni maskini. Ukipungukiwa amani katika ndoa, hata kama una afya na hela, wewe ni maskini, kwa sababu kuna eneo limepungua katika maisha yako. Kwa hiyo anasema mkitajirishwa. Moja kati ya faida ambayo huwa inajitokeza kwa watoaji, watoaji wa kweli ambao wameambatanisha utoaji na imani, huwa wanatajirishwa katika nini jamani? Tusome tena, katika nini? Mkitajirishwa katika vitu vyote. Mkitajirishwa katika vitu vyote. Kwa Kiingereza anasema you will be enriched in every way, ya kwamba mtajazwa au mtatajirishwa katika njia zote, katika kila eneo la maisha ya kwenu. Hapa anasema katika vitu, lakini kwa Kiingereza anasema katika njia zote utatajirishwa. Na hiki ndicho kitu ambacho kinajitokeza. Unasoma shuleni, you don't struggle au ng'ang'ani katika masomo yako. Kwa nini? Umetajirishwa. Unashangaa wenzako, unafika mwisho wa muhula, wenzako wanapata supplementary, wewe hujapata supplementary. Kwa nini? Umetajirishwa. Bwana asifiwe. Wakati wenzako wanalala na kuweka miguu kwenye maji na kila kitu kwa kusoma, wewe unakuja na kufanya huduma kanisani, alafu unarudi mtihani ule ule ambao wao walikesha kuufanya, wewe ulisoma kweli ukaenda kufanya na huduma, wewe umefaulu, wenzako wakapata supplementary. Hiyo yote ni dalili ya kwamba umetajirishwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hili ni tokeo la utoaji. Tokeo la utoaji. Na nimekuwa mtoaji, niliwaambia watu mara ya mimi nimeokoka mwaka 92, 92, 93 nikajua wito nilionao. Kuanzia 93 mpaka mwaka 99 nilikuwa naishi maisha namtumikia Mungu, nimesimama vizuri kwenye wokovu na kila kitu, lakini mwaka 99 nilifanya uamuzi ya kwamba sasa nataka kuwa financial pillar katika ufalme wa Mungu. Nataka kusimama kuona baraka inayoambatana na utoaji katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nilianza kuwa mtoaji yule kabisa, mtoaji mwaka 99. Of course bado niliendelea kuwa jambazi wa fungu la 10. Kwa hiyo kuna siku naiba, kuna siku nakataa, hivyo hivyo tunaenda. Lakini nilipokutana na mke wangu mwaka 2000 na hiyo 2000, 2001, 2002 nikasimama kwa uaminifu sasa kuacha kuwa jambazi wa fungu la 10. Sababu unaweza ukawa unatoa fungu la 10 na unalitoa sio kwa nini? Kwa uaminifu. Kwa hiyo nikaanza kutoa kwa uaminifu. Tangia mwaka 99 maisha yangu Mungu alibadilisha kabisa. Nilianza kuona utajirisho wa kimungu katika maisha. Hakuna jambo nimewahi kutamani mimi katika maisha yangu na lisitokee. Linawezekana lisitokee leo, lakini kesho itatokea. Hakuna jambo. Bwana asifiwe sana. Na kiasi kwamba kuna wakati mwingine mpaka watu wanashindwa kuelezea wanachokiona kinatokea katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi sana ninawaambia tunapozungumza habari ya muujiza, hebu sema muujiza. Muujiza ni jambo ambalo huwezi ukalielezea. Kama unaweza ukaelezea jinsi ambavyo ulijidunduliza mpaka ukanunua hiyo simu, hiyo simu haiwezi ikawa muujiza. Tukubaliane? Kama naweza nikajidunduliza na kuanza biashara, hiyo biashara haiwezi ikawa muujiza. Bwana asifiwe sana. Ila kitu ambacho ninacho na ambacho hata wakati mwingine nakosa maneno ya kuelezea jinsi kilivyokuja katika maisha yangu, then huo ni muujiza. Muujiza ni kitu ambacho huwezi ukaelezea. Wakikwambia eleza, unaweza ukaelezea kwa sehemu, lakini huna full detail nini hasa kilitokea paka hicho kitu kikatokea. Kwa mfano, kuna siku moja nikiwa hapa ninaomba, mnakumbuka ule muujiza ulimpata yule dada, ninaomba hapa, alafu kule nyumbani alikuwa na uvimbe, alafu ghafla anajisikia anataka kusukuma, alafu akazaa hilo li uvimbe likatoka, yani likatoka hilo li uvimbe. Sasa unashindwa kuelezea nini kimetokea kwenye hiyo njia ya uzazi mpaka likakatika kule ndani, alafu likasukumwa, alafu likatoka. Unashindwa kuelezea. Hiyo inaitwa nini?
Inaitwa muujiza. Ila kama angeenda hospitali alafu akapasuliwa, alafu wakaukata ule uvimbe wakautoa, kuukata ule uvimbe wakautoa, hatuwezi tukaita muujiza. Ila kitendo cha kurudishiwa afya na kupona tunaweza tukakiita muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa fika mahali katika maisha yako, anza kuishi maisha ya miujiza. Maisha ambayo unaweza ukaondoka nyumbani hujui leo jioni unakula nini, alafu ghafla unashangaa umefika mjini unapata kila kitu cha kula leo, kesho na wiki nzima iliyoko mbele yako. Hiyo ndio inaitwa muujiza. Watu wengi sana hapa mnaishi maisha ambayo mnaweza mkaelezea vitu mlivyo navyo maishani kwenu. Lengo la somo hili ni kuwatoa hapo, kuwapeleka mahali ambapo hamwezi mkaelezea kinachoendelea katika maisha yenu. Nikupe mifano katika Biblia. Yesu Kristo anahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Umati wa watu umekaa, watu zaidi ya 5,000, wamama, watoto na watu wengine. Inafika jioni wana njaa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anamwambia, mwalimu, waage hawa watu waende, maana imekuwa jioni, wakatafute chakula. Yesu anawaambia, wapeni ninyi chakula. Wale watu wanasema, hey, hata tungekuwa na mshahara wa mtu wa mwaka mzima isingetosha kununua mikate na samaki za kuwalisha watu hao. Yesu Kristo anauliza, mna nini? Wanamwambiaje? Tuna samaki wangapi jamani? Samaki wangapi? Na mikate mingapi? Wana samaki wawili na mikate mitano. Anasema vilete. Alafu anaenda na hatuoni kitu kikubwa sana kifanyika. Anaichukua, anainua mikono yake mbinguni, anasema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru wewe utoae chakula kwa watu. Alafu anawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu, wakawaketisha kwenye makundi ya watu 50 50, alafu wakaanza kuwapatia ile mikate. Mikate mingapi jamani? Mitano. Akimega hivi, akimpa, mkate umebaki vile vile. Wanamega tena, wanampa, mkate umebaki vile vile. Paka watu wote 5,000 wanaume wakatosheka. Sasa kama wanaume walitosheka 5,000, ina maana tuseme kulikuwa kuna watoto 5,000 na wanawake 5,000, kwa sababu kwa kawaida wanawake na watoto ni mara mbili ya wanaume. Kwa hiyo kuna kama watu 15,000 walikula kwenye mikate mitano. Sasa huo ni muujiza. Huo ni nini? Muujiza. Jana nikakutana na mtoto mmoja akanipa changamoto kubwa sana. Huyu mtoto alinipa changamoto kubwa. Nilienda saluni, afu nilipotoka saluni nikaenda pale Fountain Radio. Nilipokuwa nimekaa pale Fountain Radio, huyu mtoto alikuwa na mama yake. Alafu akamuuliza mama yake swali. Mama akakosa jibu. Mama nikaona sikia anacheka. Nikamwambia anakuambia kitu gani? Akasema huyu mtoto kaniuliza swali ambalo sina majibu. Nikamwambia swali gani? Niulize mimi mchungaji nitakujibu. Akaniuliza swali ambalo na mimi sikuwa na majibu. Akaniuliza mke wa Mungu ni nani? Mtoto mdogo. Mtoto mdogo miaka kama 5 hivi ananiuliza mke wa Mungu, 5 sijui 6. Ananiuliza mke wa Mungu ni nani? Nikamwambia Mungu hana mke. Akasema sawa. Sasa kama alikuwa hana mke, mbona Mariamu alipata mimba? Alafu mbona Yesu anaitwa mtoto wa Mungu? Sasa kuna mambo mengine unashindwa kufanyaje kuyaelezea, lakini hiyo ni moja kati ya ishara za miujiza. Pastor Dennis alituuliza hapa katikati ya wiki, akatuuliza tuko, hebu tutoke katika haya masuala ya kiimani, alafu tujiulize katika ufahamu wetu wa kawaida. Leo unaletewa mwanamke hapa amesimama, anakuambia nina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Elezea. Huwezi ukaelezea. Ila Mariamu alisimama hivyo, nina mimba kwa uwezo wa Roho, mpaka wanasema watafiti wanasema alifika mahali mpaka anataka kuchukuliwa apelekwe nje akapigwe na mawe afe. Huwezi ukaelezea mimba isiyokuwa na mwanamume. Lakini kimiujiza yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu anafanyaje? Yawezekana. Unaielezeaje? Yesu anawaambia wanafunzi wake, nenda mvuke hapa mpaka ng'ambo. Alafu yeye anabaki anasali. Alafu saa 9 usiku anakuja anatembea juu ya maji, wakati wanapigwa na zoruba ya kila namna. Wanaielezea wanadamu wote wanajua ukikanyaga kwenye maji unazama. Yesu anakuja anatembea. Petro, mwanadamu kama mimi, kama wewe, anamwambia wewe ni kivuli, wewe ni mzimu wa Yesu. Yesu anamwambia mimi sio mzimu, mimi ni Yesu mwenyewe. Petro anamwambia kama ni Yesu, Niamuru na mimi nije. Mwanadamu ambaye kwa kawaida hata kajaribu wewe kwenye beseni la nyumbani kwako. Kuweka tu mguu hivi kwenye beseni la mguu wako, utashangaa tu mguu unazama. Yesu akamwambia njoo. Petro akashuka kutoka katika mashua akiwa amemtazama Yesu, akaanza kutembea kumwelekea nani? Akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, na Yesu alikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo Petro alienda zaidi ya hatua mbili tatu, alitembea juu ya maji, anatembea kabisa juu ya maji. Alipokuwa amemkaribia Yesu, akasema, akaangalia na nini? Akaona wimbi limeinuka namna hii. Akaona na jingine limeinuka namna hii. Biblia inasema kitendo chake cha kuangalia mawimbi, akaanza kuzama, akamwambia Yesu niokoe. Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwokoa. Lakini wakati tunasema Petro alikuwa ana imani, uongo. Petro alikuwa na imani, ndio maana alitembea juu ya maji. Kama unabisha, kajaribu wewe kutembea juu ya maji. Unajua wanadamu huwa wanaona mabaya tu kuliko mazuri. Tunashinda kuona zuri la Petro la kwamba alitembea juu ya nini? Juu ya maji. Unaielezeaje kutembea wewe juu ya maji? Unaielezeaje katika kitabu cha Wafalme yule mtu wakati wa Elisha anakata boriti, alafu chuma kinadondoka mahali pale. Alafu Elisha anakuja na kimti, anakata, anadondosha pale, chuma kinainuka kinaelea. How do you explain leo? Leo ukienda pale wewe baharini ukachukua kajiwe tu hivi ukadondosha, kanaenda kanazama moja kwa moja, kafanye kaelee na wewe. Hiyo ndio inaitwa muujiza. Hebu sema nini? Kwa hiyo fika mahali, anza kuishi maisha ya miujiza. Maisha ambayo hata wewe mwenyewe hauna majibu ya kinachoendelea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaambia kuanzia mwakani tunajenga. Hamjanielewa. Nasema hivi tunajenga. Oh, hamjanielewa. Nyinyi hamjanielewa mimi ninachozungumza. Na mtajenga mahali ambapo watu wengine walisema hapa huwezi ukapata kiwanja. Shida yako umeangalia ukubwa wa mfuko ulionao, ukubwa wa akaunti yako ya benki, umejikadiria aina ya kiwanja unachotaka kununua. Toka hapo. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Nenda kwenye imani. Haleluya. Anza kuishi kwa miujiza. Mtu anaishi kwa imani na anaishi kwa miujiza ni kama kipofu ambaye anatembea, hajui anakanyaga wapi, kuna shimo hakuna shimo, kuna mlima hakuna mlima, lakini yeye anajua ninatembea na nitakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Fika mahali hapo, anza kuishi kwa muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu wa kiroho Pastor Carlos aliwahi kuishi wakati fulani na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa miezi 3. Na ana familia ya zaidi ya watu kama 10 wako nyumbani kwake. Na wanapikia lita 3 ya mafuta kwa zaidi ya miezi 3. Aishi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya maendeleo ya kisayansi yaliyoko sana hapa leo, watu ukiwaambia haya mambo tunayozungumza, wanataka kuona ni fact, wanataka kuoanisha kuona inatokeaje kisayansi. Shida yenu ni sayansi. Nauliza, nawaambia hivi, shida yenu ni nini? Nyie nyote ni mashahidi hapa. Kuna watu wamekuja hapo ofisini kwangu. Mtu anafika ameoana na mke wake, anakuambia tunataka Mungu, tumekuja kwako baba utuombee. Tukitoka hapa tukienda kushughulika chumbani tupate mapacha. Naambia piga magoti. Wanapiga magoti, unawaombea, afu unawaambia kashughulike. Baada ya mwezi mmoja wanakuambia tuko wajawazito. Baada ya miezi 3 wakaenda kufanya ultrasound wana mapacha. How do you explain that? Unaielezeaje? Unakuja mtu milija imeziba. Madaktari wote wamejaribu kufanya kila wanachokifanya, wanakuambia sahau kwa habari ya kupata mtoto. Anaombewa. Maneno ya kawaida kabisa, mepesi kabisa. Alafu unamwambia nenda. Akienda akishughulika, baada ya mwezi mmoja anakuambia kuna vitunguu siri, kuna harufu za kichefuchefu nazisikia. Kile walichosema hakiwezekani kimewezekana. How do you explain? Shida yako umetaka kuishi maisha ambayo unaweza ukaelezea yanayotokea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu akimleta mume kwenye maisha yako, unaanza kumpima, hana gari, hana nyumba, huyu hana kazi, huyu hawezi akanioa mimi. Nani ajuaye kesho yake? Na kuna watu mmepishana na miujiza yenu. Ulitaka mwanamume unayemuona kwenye televisheni, lakini nakuhakikishia huyo mwanamume uliyemkataa miaka michache baadaye inayokuja utakuwa unamuona wewe nyumbani kwako kwa mume wako uliolewa naye, ndio mnamtazama kwenye runinga ya kwenu.
Bwana asifiwe sana. Ulitaka vitu ukaolewa na vitu. Leo mume amekuacha nyumbani unapiga kelele. Acha kelele. Mshike jirani yako mwambie acha kelele.
Acha kelele.
Ulitaka vitu umevipata, vimekuoa. Kwa hiyo mwanamume sio lazima akae nyumbani. Umeolewa na nini?
Na vitu.
Na vitu. Na wengi mnateseka kwenye ndoa zenu kwa sababu mmeolewa na nini? Na vitu. Anza kuishi maisha ya muujiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tamani Mungu atende kwenye maisha yako. Biblia inasema mkitajirishwa, fika mahali uone utajiri wa kimungu ukizunguka maisha yako. Biblia inasema hivi, kile mwanadamu anachokihofia ndicho anachokipata. Umeacha kutoa sadaka kwa sababu ya karo za watoto wasifukuzwe shule, na ninakuhakikishia watafukuzwa shule. Kwa sababu kile unachokihofia ndio utakachokipata. Umesema nitunze hela ili nikiugua nipate hela ya matibabu, na kwambia magonjwa nyumbani kwako hayawezi yakaacha. Yatakuwepo tu kwa sababu umetunza hela ya. Sasa sisemi msitunze hela za matibabu, mimi sijasema hivyo. Lakini kama inafika to the sacrifice of giving, yani kwamba unaacha kutoa ili nitunze hela ya matibabu, umepotea step. Umepotea step. Kwa hiyo faida ya tatu ni kutajirishwa. Yaani mtu anatajirishwa, anatembea katika baraka za kimungu katika kila eneo la maisha yake. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sikuwahi kuomba kazi mahali popote. 99 nilipofanya uamuzi huu wa kuanza kuwa mtoaji mwaminifu kwa Mungu, nilifika mahali nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, sina kipato, lakini nilikuwa miongoni mwa financial pillars, miongoni mwa wategemezaji wakubwa katika kanisa. Nilipomaliza kazi, nilipomaliza shule, sikutafuta kazi. Mimi sijawahi kuomba, sijawahi kutuma barua mahali popote ya kuomba kazi. Kwa miaka yote 10 niliyofanya kazi, sikuwahi kutuma barua ya kuomba kazi. Mimi kazi zilikuwa zinanitafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam eneo la Muhimbili. Ile ninamaliza nilikuwa na kazi tatu za kukaa Dar es Salaam. Nikamwambia mimi Dar es Salaam siishi. Mimi naenda kuishi Kilimanjaro. Na Kilimanjaro nilichagua kupaishi hapa mwaka 97. Mimi ndio nilichagua. Nilipofika hapa Kilimanjaro nikakutana na hali ya ubaridi na kila kitu, nikasema hapa nitaishi. Bwana asifiwe sana. Hapa nitafanyaje? Mbingu ikasikia, ikaanza kutengeneza mazingira yote ya mimi kuja kuishi Kilimanjaro. Kuna watu wakifika pale Shantown wananiuliza ulipataje hapa? 97 nilipofanya uamuzi, mimi nakuja kuishi hapa. Mbingu ilianza kuhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yako una vitu unaweza ukavielezea. Wengine hatuna vitu tunavyokuelezea. Tulichonacho ni imani. Tulichonacho ni nini? Ni imani. Vyote nilivyo navyo mimi ni matokeo ya imani. Na ndio maana hakuna mwanadamu yote ana nguvu na uwezo wa kunitisha na chochote nilicho nacho. Hata ukiniambia utachukua, nitakwambia chukua, ila nakuhakikishia nipe miaka mitatu mingine nitarudisha mara mbili ya hivyo nilivyokuwa navyo. Nakuhakikishia. I never fight for the position. Sigombani kwa ajili ya nafasi, sigombani utajiri, sigombani. Wewe ukitaka kuchukua chochote chukua, lakini nakuhakikishia mwaka mmoja, miwili, mitatu inayokuja, chochote nilicho nacho nitakuwa nacho. Nitoe hapa nipeleke mahali popote, nipande. Na Mungu ameniambia umeenda hapo, hata pawe jangwani watu watakuja. Hapo wakati nakuja hapa, mama na viongozi wa kanisa hili walikuwa mashahidi, hatuendi pale. Nikawaambia tunaenda. Ni mbali na Moshi mjini, nikawaambia tunaenda. Hakuna mtu atakuja, nyie mliokuja ni watu, ni vitu, ni mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usidharau mahali Mungu anakuanzisha. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 anasema mambo haya. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 anasemaje pale? Angalia pale. First Samuel chapter number 2 verse number 8 anasemaje? Anasema yeye anamuinua mnyonge kutoka mavumbini na anampandisha muhitaji kutoka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana na yeye ameweka ulimwengu juu yake. Mungu ana uwezo wa kukuinua. Shida yako umedharau mwanzo mdogo ulionao. Never despise your humble beginning. Ngoja niseme na mabinti zangu mnaotaka kuolewa. Shida yenu mnatafuta watu ambao wana umri kama wa Pastor Dickson, wenye maisha na miaka walioishi kama Pastor Dickson, wenye vitu na hali walizonazo kama wakina Pastor Dickson. Unashindwa kuelewa huyo ulio Mungu anayekuletea ambaye hana kitu amekuletea ili muishi na kukua pamoja. You grow together. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ishi kwa level yako. Mungu anawainua watu kutoka mavumbini, anawaketisha pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utatajirishwa. Hebu mwambie jirani yako utatajirishwa. Mwambie tena utatajirishwa. Hakuna mtu yeyote ambaye ni mtoaji, mtoaji wa imani asiyetembea katika baraka za utajiri wa kimungu. Hakuna. Sijawahi kumuona miaka yangu yote. Yeyote yule anayetembea kwa uaminifu, Mungu huwa anamtajirisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya nne au faida ya nne, kwa nini tunatoa? Kwa nini ni muhimu toe? Kwa nini ni muhimu toe? Jana tulikuwa na mama askofu, tunatoka kuwaona baadhi ya washirika wetu. Na tulipokuwa tuko kwenye gari, unajua mimi na mke wangu tukiwa kwenye gari tunaongea mambo mengi sana. Lakini moja, ngoja niwape kadogo tulikoongea. Moja kati tulikoongea naye ambako ndio ni faida yangu ya nne nataka kuizungumza nanyi. Akasema hivi, kuna wakati niliwabariki watu fulani, alafu wale watu wakaja kunishukuru kwa kile nilichokibariki, alafu nikajisikia nina furaha kubwa katika maisha yangu. Nikamwambia yes, hicho nakifundisha kesho kama faida. Kwa nini? Faida ya nne ya utoaji ni hii. Watu wanaotoa huwa wanakuwa ni watu wenye furaha kuliko watu ambao wanatumia vitu kwenye maisha yao wenyewe. Nikisema kwa Kiingereza utanielewa vizuri. Giving to people gives more happiness than spending to yourself. Watu wanaotoa kwa Mungu na kwa watu ni watu wenye furaha kuliko watu wabairi ambao wanatumia katika maisha yao wenyewe. Angalia tajiri yeyote aliyefanikiwa, awe ameokoka au hajaokoka, at some point ya maisha yake huwa anatafutaga wahitaji na kwenda kuwapatia vitu. Uliwahi kujiuliza ni kwa nini? Uliwahi kujiuliza kwa nini sasa hivi katika management science wanasema hivi, Noeli ataniunga mkono, wanasema hivi, lazima ufanye kitu kinaitwa corporate social responsibility, CSR. Yaani urudishe angalau sehemu ya faida uliyoipata kwenye jamii. Kwa nini wanakutaka ufanye hivyo? Uliwahi kujiuliza? Uliwahi kujiuliza kwa nini watu wote wakitaka kukubaliwa na jamii wanatafutaga wahitaji na kwenda kufanya kitu kwa wale wahitaji? Uliwahi kujiuliza ni kwa nini? Kwa nini? Furaha kubwa kwa mwanadamu ni pale ambapo maisha yake na alivyo navyo vinatumika kuleta furaha kwa watu wengine. Kama ulivyo navyo na maisha ulionayo hayawezi yakaleta furaha kwa watu wengine, wewe una hasara. Asante, hujaanza kuishi na unatuonea katika ulimwengu huu. Shida ya watu wengi, mnapenda kujilimbikizia. Fika mahali ulivyo navyo vianze kuwa baraka kwa watu. Nataka nikwambie utaishi maisha ya furaha zaidi na moyo uliochangamka zaidi utakapoanza kuishi kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watoaji ni watu wenye furaha. Mabahiri ni watu wenye huzuni. Wachoyo ni watu wenye huzuni. Nenda kamkute mtu mchoyo amepika chakula nyumbani, alafu anasikia mgeni anagonga. Yaani shida na maumivu anayoyapata ni makubwa sana. Anatamani ile harufu ya chakula iondoke pale sebleni, angetamani kile sufuria aiweke mpaka chini ya huzuni. Yaani ana huzuni tu anaweka, ataondoka saa ngapi? Mtu akia ndio amemkuta anapakua, akichukua naye sahani apakue huku ndani, yaani anaanza kusema ange asipakue sana. Yaani anakuangalia kwa jicho, yaani ana huzuni, ana uchungu. Unataka kuishi maisha ya furaha, uwe mtoaji. Jifunze. Yaani kunakuwa kuna baraka kubwa mtu anapokuja anakwambia, baba mchungaji, Ndugu, nimeshukuru kwa ulichokifanya, yani ulichonitendea, umefanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Yani unaona vile unaiona furaha yake, umerudisha matumaini katika maisha yake, umeufanya uso umechangamka, ametabasamu. Unataka furaha ipi tena? Anakuombea. Ndugu mmoja siku moja alikuja hapa ofisini kwangu, tukawa tunaongea, ni mhitaji kweli. Alafu nilipokuwa nikamuuliza, okay, unatakiwa kurudi nyumbani kwako, unahitaji nauli shilingi ngapi? Akaniambia shilingi 7,000. Sikuwa na hela sana siku hiyo, nikachukua shilingi 20,000 nikampa. Yule mtu alitoa jicho kwanza hivi ti, akaniangalia, aamini kama ile 20,000 nafanyaje? Nampatia. Alafu anaanza kusema, Pastor Dickson, Mungu akubariki. Yaani unasikia kabisa, Pastor Dickson, Mungu afanyaje? Akubariki. Pastor Dickson, Mungu, maana hakuexpect. Hakuexpect. Kuna watu wako hapa tunasali nao kanisani, hakumbuki mara ya mwisho lini alikula nyama nyumbani kwake. Na nyama ni shilingi 10,000 tu, na mfukoni mwako una shilingi 100,000. Alafu kila siku ukikutana naye, Mungu anakuambia mbariki huyu mtu na shilingi 10,000. Alafu wewe unalala mbele tu. Sikiliza, kuna sauti za roho mnazisikia kila siku na mnazipuuzia. Hizo zimebeba baraka zenu, zimebeba hatima zenu. Niliwaambia watu, shetani hatawahi kukwambia toa. Ukisikia sauti ya utoaji ni ya Mungu. Shetani hawezi akakwambia Noeli toa. Shetani hawezi akakwambia acha dhambi, ila atakutafutia mazingira ya kufanya dhambi. Ukisikia unaambiwa toa, sauti yote ya utoaji hiyo ni sauti ya Mungu inakuelekeza. Shida, unachotakiwa tu ni kutumia common sense, kutumia akili na ufahamu. Of course hatutupi, hatumpi kila mtu yeyote. Mimi naonaga watu unawakuta omba omba kule mjini, alafu mtu anatoa shilingi 200 unampa, alafu ili iwe nini? Yaani umempa 200 ili iwe nini? Wewe ukipewa 200 itakusaidia? Acheni kujitukanisha kwa Mungu. Unatoa 200 ili iweje? Kama umesikia umegusika kutoa, toa kitu chenye maana katika maisha ya mtu huyo. Oh, haleluya. Ila usijionyeshe kwamba mimi natoaga sana 150 alafu ili iwe nini? Na wauliza. Ndio maana mimi sitoa, mimi nikiwakutaga wanaomba omba sitoi, lakini siku nikitoa, nataka nikwambie lazima niache a surprise usoni kwa yule mtu ambaye ninambariki. Yaani lazima nifanye kitu ambacho kina yeye mwenyewe anaona mshangao. Wow! Hata akiona ile unayompatia haraka haraka anaichukua na anaificha. Yaani kukuonyesha kwamba yeye mwenyewe hakuexpect. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana wanaingia katika mlango wa hekalu. Wanamwambia yule kiwete katika mlango wa hekalu, fedha hatuna, mali hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama, tembea. Wanampa something ambayo hakuexpect. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapokuja kwenye ibada kama hivi, unapotembelea, unapokuja kanisani, Mungu akusaidie ufunguke macho, macho yako yafunguke, uanze kuona watu ambao mnaweza ukawa ni wahitaji na unatakiwa kuyahudumia maisha yenu ya watu wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akuonyeshe uhitaji ndani ya kanisa. Kuna watu wananisikiliza sasa hivi na wananifuatilia kwenye vyombo, kwenye televisheni. Wewe ni mshirika wa kanisa la mahali, lakini umekaa benchi linafanya hivi na unasema siku Mungu akitusemesha tutanunua viti vya hapa. Ndio anakusemesha. Yaani ukisikia kile kitu Mungu anasema hivi nywi nywi nywi, ndio Mungu anakusemesha. Unataka amsemeshe nani? Balbu zimeungua za kanisa zima na wewe ni mfanyakazi na unapata mshahara. Balbu ya 3,000, nenda jilipue, kachukue balbu 20, badilisha hapo kanisani. Ila umekaa sema mchungaji hata aone. Yaani hili kanisa ama kanisa mengine mimi hata siyaelewi. Tunakuja hapa kanisani taa zimeungua, pana giza. Ndio Mungu anakusemesha. Ndio anakuonyesha. Kuna watu hawajawahi hata kuona giza. Wewe unaonyeshwa uhitaji wa watu, unaonyeshwa. Unatembea ghafla unamuona tu dada fulani ana nguo kabisa, shati hapa kola imekatika kabisa hivi. Ndio Mungu amekuonyesha kwamba huyu mtu anahitaji shati. Shida tumefunga macho. Tumefunga. Biblia inasema ukifunga macho kwa uhitaji wa maskini, Mungu naye atafunga macho katika saa ya uhitaji wako. Mmoja kati ya ombi ambayo nimemwambia mke wangu huwa naliomba kila siku ni hili: Mungu, watu wangu wainuke katika saa ya uhitaji wangu na wajitoe kwa hiari. Ndio maombi yangu.
Watu wangu wainuke katika saa ya uhitaji yangu na wajitoe kwa hiari, wasinifumbie macho. Na kuna watu wanafanya maombi ya jinsi hiyo hapa. Ulishawahi kujiuliza wakati unamnunulia mtoto wako kalamu tano, wakati tunafungua muhula wa shule mwaka wa mwezi wa kwanza, kuna mtoto hana kalamu hata moja? Ulishawahi kujiuliza? Na tunaona ufahari tu, tuko kwenye kanisa moja, kuna mtoto tunaye hapa hajaenda shule, na kuna mwingine yuko hapa umepeleka shule na umempeleka na madaftari matano, mawili ni ya kucholea katuni. Alafu unajiona wa maana. Mwambie aibu yako. Tutoke kwenye ujinga huu. Ni aibu. Tunakaa katika makanisa leo, mshirika mwenzetu anafukuzwa kodi. Ni aibu. Leo tunakaa washirika wenzetu hawana chakula. Sio kanisa la kwanza, kanisa la Matendo ya Mitume sura ya 4 halikuwa hivyo. Waliuza vitu vyote wakaleta kanisani, pakawa na shirika na hapakuwa na muhitaji kanisani. Mbona leo tuna wahitaji kanisani? Alafu kakikundi kakitokea, tunaenda kuona kikundi fulani cha watu yatima, wa kwanza kimbele mbele, naenda kutoa yatima, wakati kanisani unao kila siku. Shindwa, legea ili uonekane. Alafu ukifika unampatia, piga picha, piga picha, nipige picha, nipige picha wakati nampatia, piga picha, piga vizuri, piga vizuri ionekane. Alafu kwenye status, tulikuwa leo kuona yatima kwenye nani, imeandikwa tutoe kwa moyo. Biblia haikusema tutoe katika namna hiyo. Utoaji wenye nguvu ni unaotoa silini wakati hakuna mtu anaona. Huo ni utoaji wenye baraka, sio huo wa kupiga picha na kutangaza kwenye magazeti. Biblia inasema mkono wako wa kulia wakati unatoa, mkono wako wa kushoto usijue kama umetoa. Wewe mbona una picha nyingi za kwenda kuwaona watoto wa kituo yatima na unazisambaza kila siku? Mimi natoaga kwa watoto yatima. Sio hivyo, ulienda kufanya show off. Acha kutoa kwa show off. Bwana asifiwe. Toa. Kila mtoaji anayetoa kwa kweli huwa anajitengenezea furaha. Una maisha ya huzuni kwa sababu sio mtoaji. Unaishi maisha ya uchoyo na ubahili. Kuna wengine wa mama hapa mmeacha kuzaa. Mko hapa na una nepi. Una nepi kwenye kabati. Za nini? Hebu muulize jirani yako za nini? Shati zimekubana, suruali zimekubana, bado umezipanga tu nyumbani. Za nini? Yaani Mungu alishakwambia level tumeondoka. Wewe umepanga tu, unaziangalia hizi nguo, ilikuwa inanipendeza hii. Level tumeondoka. Nguo za usichana unazo mpaka leo. Za nini? Viatu unapea 20 ziko hapo, nyekundu nyekundu kidogo, nyekundu inayoelekea kwenye nyeupe nyeupe, nyekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe hujawahi kwenda mahali watu wanauhitaji. Hujawahi kwenda mahali watu wanahitaji. Ukija kwenye annual conference ukaona zile nguo ambazo huwa tunakusanya na kuwapa wale wachungaji, jinsi wanavyozigombania na kuzipokea kwa moyo wa shukrani, wewe ungemshukuru Mungu. Nakwambia ungemshukuru Mungu. Ungemshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachokwambia ni hiki, Mungu atufungue macho. Mimi nakumbuka mwaka 92, 93 wakati tumeokoka 94. Ulikuwa mimi niliokoka nikiwa sekondari form 2 ndio nimeokoka 92 nimeokoka nikiwa sekondari. Nakumbuka wakati naokoka shuleni tulikuwa tuko watu watatu, baadaye tukaongezeka tukawa watu wanne. Sisi tukaanza kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, wa bweni kwa bweni sasa, nyumba kwa nyumba. Vijana wakaokoka. Vijana wakiokoka wanahama dini za baba zao, wanakuja kwenye dini ya walokole. Wakienda likizo, wazazi wanaona hawaendi kusali kwao, wanatafuta makanisa ya kirokole. Wazazi wanawaambia mmeokoka, haya siwasomeshi tena. Kwa hiyo au mzazi akiwasaidia sana anakuambia nitalipa karo tu, tuone utaishije kule. Yule watoto walikuwa wanakuja. Sisi nyumbani, nikiondoka nyumbani mimi nimefungiwa miche mitatu, minne ya sabuni. Nikifika tunaikata vipande vidogo vidogo. Nimefungiwa kilo 3-4 za sukari. Ukifika unagawanya kidogo kidogo.
Unaanza kuwabariki watu, mafuta ya kupaka, sabuni ya kupaka, sukari ulionayo. Hayo ndio maisha tuliyoyaishi. Nataka nikwambie fellowship yetu ilikuwa kutoka watu watatu wanne mpaka mimi namaliza 94 form 4 tulikuwa na watu 42 kwenye fellowship hiyo. Unajiuliza kwa nini watu hawaokoki leo? Ubairi, uchoyo. Nakumbuka mama mkwe wangu ukimuuliza hapa, na sisi wenyewe tulikuwa na kijana mwingine unakuta ameokoka au mama kaokoka. Nyumbani ana kazi nyingi sana, haji ibadani. Tunachokifanya, unawahi pale nyumbani, mtafua, utamsaidia kufanya kazi, mnahakikisha kwamba kazi imeisha ili aruhusiwe kuja ibadani. Kiwaambia watu siku hizi wanakuambia niwe mtumwa wa mtu. I want to win soul. Sikiliza, kuna watu hawatawahi kusikia ukihubiri injili yako, lakini siku umemtoa out ukamwambia leo nataka nikutoe out, twende tukale. Anakula, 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 akimaliza kula tena unampeleka siku hiyo, unamspoil, unampa chakula ambacho unajua kabisa hajakila siku nyingi. Alafu unamwambia Yesu anaokoa. Ataanza kukuuliza nifanye nini ili niokoke? Giving ni moja, utoaji ni moja kati ya mbinu, zana rahisi sana ya kuleta watu kwa Kristo. Watu watamkataa Mungu wako wakati unampeleka kwa maneno. Hawawezi wakamkataa Mungu wako wakati unamuunganisha na vitu unavyompatia yule mtu. Vijana wetu wengi sana wameingizwa katika dini fulani, sitaki kuzitaja hapa, kwa sababu ya vitu wanavyopewa. Wengine wameambiwa utalipiwa mahali ya mwanamke unayemleta ili mradi utuletee wadhehebu fulani. Amekazana kweli, anamtafuta wadhehebu hilo, akimpata na waendea, nimempata. Wanamlipia mahali, wanampa hela ya kwanza na maisha. Kwisha habari yake. Kwa hiyo utoaji unaongeza furaha. Hebu mwambie yako utoaji unaongeza furaha. Mwambie tena utoaji unaongeza furaha. Mwambie ukimaanisha tena utoaji unaongeza furaha. Give us a happy. Unataka kuwa na furaha katika maisha yako, anza kuwa mtoaji. Watu ambao ni watoaji hawawezi wakatembea katika huzuni. Una huzuni kwa sababu ni bairi. Una huzuni kwa sababu ni mchoyo. Viongozi na matajiri mnaonisikiliza, hudumia mahitaji ya watu ambao Mungu amekupatia kuyahudumia, na uone jinsi ambavyo utakuwa na maisha yenye furaha. Yahudumieni mahitaji. Patikana kwenye saa ya uhitaji wao, uone kama siku ya uhitaji wako hawatainuka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya tano, ya nne, ya nne, ya tano. Ya tano, giving is good for your health. Utoaji ni mzuri kwa afya yako. Na nitakupa maandiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, sura ya 20 samani, na mstari wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 35. Anasema hivi, katika mambo yote, huyu ni Paulo anaandika. Amefanyaje? Sio maneno yangu. Anasema hivi, katika mambo yote amefanyaje? Nimewaonyesha ya kuwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Sasa ngoja nikutafsirie, maana wengine ni wagumu kweli kuelewa. Anasema hivi, tunafanya kazi kwa lengo la kusaidia wanyonge. Ndio anachokizungumza hapa. Mchungaji, unafanya kazi kwa sababu nafanya kazi nipate chakula changu na watoto wangu. Sawa, lakini sababu ya kwanza Paulo anatuambia unafanya kazi ili kuwasaidia, ili ulete mguso. Alafu anaendelea na kusema na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa Kiingereza anasema blessed, amebarikiwa atoae, ana afya njema, ameinuliwa, ana furaha yeye atoae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini amezungumza neno kubwa sana hapa, heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kushika kazi ni muhimu sana. Nakumbuka wakati nafanya Masters in Business Administration, mwalimu wangu mmoja alikuja na theory tatu. Akasema theory ya kwanza ni hii ya kwamba watu wengi wangependa kuishi maisha ambayo hawafanyi kazi lakini wana kila kitu. Kweli si kweli? Leo Jordan, nikupeleke kwenye chumba, nikupe kila kitu, ule kazi yako ni kula, kulala, ufanye chochote. Yaani unakula, unalala, ufanye chochote. Uko tayari? Kanuni ya kwanza au theory ya kwanza. Theory ya pili akasema hivi, watu wanapenda kufanya kazi na wakikosa kazi wanakuwa wagonjwa. Ungependa ya kwanza au ya pili? Kwa uhalisia watu hawawezi wakaishi katika kanuni ya kwanza. Yaani tukikupa kila kitu ulicho nacho, alafu tukwambie uruhusi kufanya chochote, uruhusi hata kushika ufagio ufagie, hata kikombe ukinywa wewe kiache hapo hapo, tutakutolea, tutakiosha na kila kitu. Ukienda chooni ukimaliza kujisaidia wewe kaa hapo, mtu anakuja anakusafisha, unainu. Si ndio maana yake? Unaogeshwa, unapigishwa mswaki, fungua mdomo, unakushika, sugua. Hakuna mtu angetaka kuishi maisha jinsi hiyo. Hakuna mtu aweza kaishi. Ataishi siku ya kwanza, ya pili, wiki, kwa kijitahidi sana mwezi wa kwanza anaanza kuwa mgonjwa na anakufa mapema. Sasa hivi watu wanapiga makelele na kila kitu, wanachotafuta nini? Hatuna kazi. Kwani kwa sababu watu hawawezi wakakaa bila kuwa na kazi. Wanaifurahia hela vizuri zaidi walioipata kwa kuilipia jasho, na wanalitii vizuri andiko ambalo Adamu alipewa, kwa jasho utakula. Mchukue dada aende akaolewe na mwanamme ambaye ana kila kitu, amuingize ndani yake kwenye nyumba yake, alafu siku moja itokee wapishane, yule mwanamme ainue sauti kidogo, utasikia cha kwanza, wanawake wote mlioko hapa mtaniambia, kwa kuwa vitu vyote nilivikuta hapa, ndio maana unanitesa na kuninyanyasa hivi. Vitu vinaanza kukuzungumzisha sio vya kwako, because you didn't labor for them, ukuvifanyia kazi. Maisha yametengenezwa kufanya kazi. Theory ya tatu aliyoisema huyu mwalimu akaniambia hivi, watu wengi wanafurahia kuwa na maisha yenye balance ya hizi theory mbili. Sawa? Yaani wafanye kazi lakini pia wapumzike. Na hayo ndio maisha unayotakiwa kuyafanya. Ndio maana nikasema hivi, kanuni ya kufanya kazi na kubariki maisha ya watu wengine ni afya zaidi kuliko kanuni nyingine yote ile. Mungu awasaidie mwanze kuwa na maisha ya utoaji na mtoe kwa ajili ya watu wengine. Lakini utatoa kitu gani ambacho hujakifanyia kazi? Fanyeni kazi. Tuanze kuishi maisha ya kujishughulisha na kuwa na vitu vya kufanya. Biblia inasema hivi, Mungu alisema atabariki kazi za mikono yetu. Mungu habariki mtu aliyelala. Anabariki kazi ya mikono yako. Unafanya nini? Yule nabii katika Wafalme wa Pili sura ya 4 anamuuliza yule mwanamke, una kitu gani mkononi? What do you have in your hands? Mungu anamwita Musa katika sura ya 3, anamwambia mkononi mwako una nini? Anamwambia tupa. Alafu inageuka inakuwa nyoka. Mungu huwa anasubiri tutupe, tuingie kazini, abariki kazi yake. Anajua katika kazi aliyokubariki kuna watu watatu au wanne watabarikiwa. Yeye mwenyewe Mungu atabarikiwa kwa sehemu yake ya 10. Wewe utawabariki viongozi wako wa kiroho, utayabariki maisha ya watu wengine na wahitaji, na nyingine utaziweka katika familia yako na mahitaji yako mwenyewe. Hayo ndio maisha. Maisha yakikosa hivi vitu hayana radha. Hayana radha. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuanze kuona kwamba ni afya kutoa katika maisha ya watu wengine. Nataka ujaribu kabla ya mwisho wa mwaka huu, Anza kutafuta watu wa kuwabariki. Anza kuliweka kama moja ya ombi lako kila unapokuja Jumapili kanisani. Mwambie hivi, Mungu nifungue macho yangu kuona nani anahitaji nimsaidie. Utaanza kushangaa kuna mtu anakuja kukwambia unajua sijala. Sasa shetani ataanza kukwambia huna hela, lakini nyumbani una mahindi, nyumbani una sukari, nyumbani una mchele. Jumapili inayokuja unafunga kilo 2 za mchele, kilo 1 ya maharage, lita 1 ya mafuta. Unakuja na kamfuko. Yule alikwambia hana chakula, mbariki. Fanya hivyo kuanzia sasa mpaka Disemba. Utakuja kuniambia maisha yako yatakuwa na furaha zaidi, yatakuwa na afya zaidi kuliko kitu kingine chochote. Mungu ataanza kukuonyesha watu walio na uhitaji wa nguo, wenye mwili kama wewe. Utagundua nina blouse 3, ngoja nikachukue moja nimbariki huyu mtu. Sikiliza, kuna nguo wewe unaiona kwako imechoka, kwa mwingine ni muujiza alikuwa anaiombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu aanze kugeuza uhitaji, ufahamu wetu, aanze kugeuza akili zetu. Tuanze kuishi. Mgeuke na kumwambia anza kuishi. Watu wamuishi, anza kuishi. Baba, ninakushukuru. Muda hautoshi Mungu kueleza habari za mambo makuu uliyoyafanya katika ufalme wako kwa wale ambao walikuwa ni watoaji. Watoaji wote katika Biblia Bwana walitembea katika baraka ya maongezeko na mazidisho maradufu. Watu wametembea na utukufu wa Mungu kwa sababu ya utoaji walioufanya katika maisha yao. Watu Baba wametembea katika baraka ambazo walishindwa kuzielezea katika maisha yao kwa kile walichokuwa wanakifanya katika maisha yao, kwa sababu tu walibariki maisha ya mtu fulani. Milango ya wengine ilifunguka kwa sababu tu ya kubariki maisha ya mtu fulani. Mungu asante. Nilimwona mwanamke Mshunami ambaye hakuwa na mtoto, lakini utoaji wake katika maisha ya Elisha ulimsaidia akapata mtoto. Mungu asante kwa sababu kuna mwanamke Mshunami yuko hapa leo katika ibada hii ya leo. Anaondoka akiwa amefanya uamuzi wa kuanza kutoa, na maisha yake unakutana nayo na kuanza kugeuza maisha ya watu wengine. Mungu asante kwa kuwatumia watoto wako kwa namna ya tofauti sana katika jina la Yesu Kristo. Badilisha akili zetu, tutoe katika roho ya uchoyo. Hebu fungua kinywa chako, mwambie tu Mungu akutoe katika roho ya uchoyo, akutoe tu katika hofu ya kuhofia kesho. Maana wengine mmejilimbikizia vitu ambavyo kwa sababu tu kesho nikipata shida hiki kitu kinisaidie. Toka katika mazingira hayo, anza kuishi maisha ya imani. Mwambie Mungu, nipe imani ya kuamini ya kwamba you are holding my future, umeishikilia kesho yangu katika mikono yako Bwana. Oh Jehovah Lord. Mungu asante, asante kwa kuona unatutoa katika roho ya uchoyo, unatutoa katika roho ya ubahiri Bwana, unatutoa katika roho ya kutokuona mambo mahali ambapo tulikuwa vipofu. Hatutaki kuona na kuhusika na maisha ya watu wengine. Mungu tutoe hapo katika jina la Yesu Kristo. Open up my eyes. Fungua macho yangu Bwana. Fungua macho yangu Mungu. Fungua macho yangu. Fungua Baba, nionyeshe wahitaji walioko ndani ya kanisa. Nionyeshe wahitaji walioko katika jamii. Nionyeshe makundi ya watu ambayo Baba kazi yangu inaweza ikawabariki. Nionyeshe watu Baba ambao biashara yangu inaweza ikawa baraka katika maisha yao. Nionyeshe Baba watu ambao nafasi yangu katika ofisi ulioniweka naweza nikawa baraka kwao. Mungu, nionyeshe watu ambao utumishi wangu hapa madhabahuni unaweza ukawa baraka kwao. Show me Lord, open up my eyes Lord. Sante Bwana, katika jina la Yesu. Kuna watu mnahitaji kutengeneza na Mungu wenu, kwa sababu the moment ulipoacha kutoa ulifunga mlango wa baraka katika maisha yako. Umekuwa muhitaji, umekuwa muhitaji tangu ulipofunga mlango wa utoaji. Ulisema ni kama watu wananitumia, ukafunga mlango. Lakini tangu umelifunga hilo bomba la utoaji, ukaacha kutoa kwa Mungu, ukaacha kutoa kwa watu, tangu ulipofunga wewe mwenyewe umekuwa muhitaji. Mungu akusaidie. Kuna watu mmekuwa kama watu mliovimbewa.
Ukila tu na hauendi chooni ujisaidii, utafika mahali chakula kinakuwa sumu. Na hivyo ndivyo ambavyo maisha ya wengi yamekuwa. Yale zile baraka Mungu alizozileta katika maisha yenu zimefika mahali zimekuwa sumu. Maana Mungu alikusudia uwe bomba la kubariki watu wengine, and you are not blessing those people. Baba, asante kwa sababu leo unafungua akili zetu na fahamu zetu ili kututazamisha kule unataka tutazame. Asante kwa ajili ya watoto wako wanatoka katika ibada hii ya leo wakiwa viumbe vipya vilivyogeuzwa na kufanywa upya kwako, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. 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 Uko hapa na haujaokoka, na sauti hii imekuwa ikisema na wewe. Unajua kama Kristo Yesu akija leo, wewe unabaki. Ila leo sitaki uondoke hapa hujapata nafasi hiyo ya kumpa Yesu Kristo maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wako. Najua kuna sauti inakwambia usiinuke, usiende, lakini hii unayoisikia kutoka madhabahuni ndio ya kweli. Huwezi wewe bila Yesu. Hujaokoka na unataka kuokoka leo, nyosha mkono wako pale ulipo. Unajua hujaokoka na unasema sitaki kutoka katika ibada hii bila kuokoka. Nataka niombe na wewe. Nyosha mkono wako pale ulipo ili niombe na wewe. Unajua hujaokoka, hujampa Yesu Kristo maisha yako. Umekuwa unakuja kanisani lakini kuokoka hujawahi kuokoka. Nyosha tu mkono wako, nataka niombe na wewe. Nyosha tu. Na wengine mnanifuatilia kwa njia ya redio na kwa njia ya mitandao. Wewe pia unaweza ukanyosha mkono wako kuelekea redio yako, lakini pia kuelekea chombo unachonisikilizia. Hujaokoka, nyosha mkono. Thank you Jesus. Nyosha tu mkono. Usiogope. Haina maana ya kwamba wewe una dhambi kuliko wengine wote, ila ni kwa sababu umenielewa vizuri zaidi ya wengine wote. Sogea mbele tu. Unajua hujaokoka na unataka kuokoka. Nataka nikupe nafasi, usiogope. Njoo tu. Hujaokoka na unataka kuokoka. Wote tuliokoka kama wewe unavyotaka kufanya uamuzi leo. Nyosha mkono wako na simama pale ulipo, uje huku mbele niombe na wewe. Hujaokoka au umekuwa ni mtu ambaye una maisha, unasimama, unaanguka, unasimama, unaanguka, unasimama, unaanguka, ukasema sijui kama nitawahi kusimama. Leo nataka nikusaidie, tusimame pamoja. Thank you Jesus. Hallelujah. Yes Lord. Sogea tu mbele. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante dada yangu, usiogope. Umefanya uamuzi mzuri sana. Asante. Usiogope. Thank you Jesus. Hujaokoka na unataka kuokoka. Njoo tu. Thank you Jesus. Usiogope. Usiogope. Sisi wote tulifanya hivyo hivyo tu uamuzi. Hauna maana kwamba wewe una dhambi sana kuliko mtu mwingine, but umetuelewa vizuri sana leo. Hallelujah. Njoo tu, nakusubiri. Njoo tafadhali. Njoo tu. Njoo tu. Asante. Geukie jirani yako, mshike mkono, muulize, ndugu yangu umeokoka? Mshike mkono. Mwambie naomba nikusindikize. Najua umeogopa kwenda mwenyewe, twende nikusindikize. Mshike mkono, msindikize. Mshike tu mkono. Msindikize. Asante. Msindikize tu. Asante Yesu. Asante. Msindikize, mwambie usiogope. Msindikize tu. Msindikize tu. Najua kuna wengine huwa wanasubiri mpaka wengine waje na wao ndio wanakuja. Kwa Wewe kama Roho anakusukuma ndani uje, njoo ili uwasaidie na wenzako waje. Njoo tu. Njoo tu. Haleluya. Usiogope. Wala mimi sikuhukumu kabisa. Haleluya. Dhambi zako Kristo alishazichukua pale msalabani. Haleluya. Nyosha mikono yenu juu. Na wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, nyosha mkono wako. Na inawezekana uko na bado umeogopa kuja, na wewe nyosha mkono wako. Naomba sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakuja kwako. Nimeokoka na mimi ni kiumbe kipya. Yesu, ingia ndani yangu na unifanye kiumbe kipya. Dhambi na makosa nisamehe, nisafishe. Nipe nguvu ya kushinda dhambi. Nisaidie katika safari hii ninayoianza leo. Na kuanzia leo nimeokoka. Mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa na kwa wito waliouitikia mbele zako leo. Asante kwa kuwa umewaokoa na umewafanya viumbe vipya. Wasaidie sasa wanapoanza kuishi maisha haya ya wokovu, wayaishi kwa kuyapenda na kuyafurahia katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Hongera kwa kuokoka. Karibu sana. Tafurahi sana kuendelea kukuona ibadani. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Karibu sana. Amen. Amen. Nisaidie kuwafuata hawa mashemasi, tuandike majina yenu alafu tuendelee kuwaombea katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu kwa ajili yao. Haleluya. Karibuni sana kwenye safari hii ya wokovu. Karibu tumtolee Mungu sadaka. Inawezekana umekuja na sadaka yako ya fungu la kumi. Sisi tunaamini katika utoaji wa mafungu ya kumi. Kwa hiyo umekuja na sadaka yako ya fungu la kumi, tafadhali sogea mbele tuombe pamoja, na Mungu akubariki sana wakati unafanya hatua hiyo ya kipekee sana.